Muendelee kuwa na moyo huo wa kujitolea kwa jamii. Ndugu zangu, sisi ambao mmetupa dhamana ya kuongoza tupo tayari na tumekuwa tayari siku zote kusikiliza na kupokea maoni, ushauri na aina yoyote ya jambo ambalo linaweza likaleta maendeleo mbele. Sisi kwa mfano, wakati wa utambulisho hapa tumetambulisha baraza la ushauri baada ya kupokea maoni yenu kwamba viongozi wa zamani na wale ambao wana uzoefu kwenye uendeshaji wa timu, tulikubali kukaa nao tukawateua watushauri. Badala yake wengine ndio wanatumia nafasi hiyo kutengeneza makundi ya kupita kutukana na kutupinga katika kila jambo ambalo tunakusudia kufanya kwa mustakabali mwema wa timu yetu. Tujiulize, kweli wana dhamira ya dhati? Sisi nia yetu ni kujenga umoja, tujenge timu yetu, lakini sio tena tunatoka wengine wanaenda kuchochea na kutengeneza mifumo ambayo inatupa mazingira magumu katika uendeshaji wa timu. Si vema sana, na ni jambo ambalo linastaajabisha kidogo kwamba mtu mathalani anazungumzia swala la uwekezaji hauna faida yoyote. Nitawapa mfano tu. Simba wakati kabla ya uwekezaji haujaingia, mapato ya jumla ilikuwa ni bilioni 1.6. Mara baada ya uwekezaji tumepanda kutoka bilioni 1.6 mpaka bilioni 6.9. Timu yetu ilikuwa katika renki za Afrika inakwenda kwenye zaidi ya 80. Leo hii ni miongoni mwa timu 7 bora Afrika. Sasa yule ambaye anakosoa, tunataka ukosoaji huo, na nilisema kwenye mkutano uliopita, tuko tayari kukosolewa, lakini kwa staa. Na ukumbuke haya ni mambo ya mpira. Wengine wanasema mpira ni mambo ya kiuni. Ukija ovyo, sisi tutakurudisha kama ulivyokuja tu. Usiseme kwa nini kaniambia hivi, ulivyokuja ndio hivyo hivyo utakavyorudishwa. Kwa hiyo mimi naomba sana, na kwenye hili nataka niwaambie, nawapa mfano wa mtu mmoja tu, nao wengi, mmoja tu. Kuna kijana mmoja anaitwa Salema Japa. Mara baada ya uchaguzi uliopita alinipigia simu, akaja kwangu akaniambia, mimi sikukuunga mkono, hata kama nilisafiri na timu na wewe ukiwepo, tulienda Angola, tulienda wapi, lakini mimi sikukuunga mkono, ila mimi naendelea kukuunga mkono hivi sasa ukiwa ni kiongozi wa Simba Sports Club. Haya ndo mambo yanayohusu mpira. Jamii yoyote duniani yenye uelewa na ubora, kutofautiana mawazo ni jambo la kawaida, lakini pale ambapo mnajenga la pamoja, muwe pamoja. Sasa wewe umekuwa una heri kama papa, akiachwa baharini anaua watu, akiletwa nchi kavu ananuka. Tukufanyie nini? Changamoto zipo nyingi, lakini kila jambo linakwenda kwa wakati wake na taratibu zake. Na mkutano huu tunaomba tuitumie kwamba ndio platform ya kuwaalika wote wanachama na wapenzi wa Simba wenye maoni, maelekezo au ujumbe wote wa kujenga. Shirikianeni na wajumbe wote wa bodi, hata kama unipendi mie, mtafute mjumbe wote wa bodi aliyeteuliwa au aliyechaguliwa, mpe maoni yako, tuyafanyie kazi ili tuweze kwenda mbele. Ndugu zangu, nimetumiwa ujumbe nyingi kuhusiana na maendeleo yaliyofanyika kutokana na fedha zilizochangwa. Najua kuna awamu mbili za uchangaji wa fedha. Awamu ya kwanza ilikuwa ni fedha za ujenzi wa uwanja ambazo watu walichanga kwa kutumia mitandao, lakini awamu ya pili kulikuwa na fedha ambazo wenzetu wa Azam waliendesha program Nani Mshindi. Fedha zile zote, kama sikosei, mtu wa fedha atasema, tulipata kasma ya shilingi milioni 275.
Zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa uzio kwenye uwanja wetu wa Bunju. Mtu yoyote ambaye anataka kulishuhudia hilo anaweza akaenda, lakini wale ambao regularly wanakwenda wataona hilo jambo limefanyika. Hata hivyo, jitihada nyingine zinafanyika na tumeboresha hostel ambayo wachezaji wetu huwa wanaitumia kwa muda pale wanapokuwa wanafanya mazoezi. Katika mkutano huu naomba nitumie nafasi hii kipekee kabisa na kwa dhati nimwombe, mimi huwa namuita mdogo wangu, lakini mzee Hassan Dalali, naomba usimame. Huyu mzee ndiye ambaye alikwenda kwenye manispaa ya Kinondoni, wizarani, na kuhakikisha eneo la Bunju linapatikana. Wapo viongozi wengine ambao wamefanya jitihada. Hasano nadhani yupo hapa, Kajuna kama nimemuona. Hawa wote wana michango yao katika eneo lile, na wengine wote ambao sio ambao wamekaa huku mbele, naomba ukae tu. Na ninyi mlienda pale na majembe, mashoka, mapanga na kadhalika, mkafyeka uwanja na mkahakikisha lile eneo linakalika. Kuweka kumbukumbu sawa, hawa wanaopita kusema kwamba wao ndio waliojenga watoe, kila mtu apate haki yake na anachokistahiki. Hiyo naamini ndio ustaarabu na utu wa mwanadamu unavyotakiwa uwe. Kuna changamoto ambayo nilisema mwanzo sikuimalizia. Tunajua kwamba tunashiriki mashindano mengi, performance ya timu yetu kwa kiasi fulani ilishuka, lakini tumeleta kocha mpya ambaye tunashirikiana naye kuhakikisha kwamba tunaboresha timu yetu na tunafikia katika kiwango kile ambacho nyote mnakitamani kitokee. Leo hii tunapozungumza, ngao mbili zinazogombaniwa katika mashindano ya Tanzania kwa maana ligi kuu na ligi ya wanawake tunazo sisi Simba. Na kama nahisi ziliwekwa hapa mbele yetu, kama hazionekani basi baadaye zitaonyeshwa. Sasa niseme tu kwamba nyote mliokuwepo hapa na wasiokuwepo hapa ndio wamiliki wa Simba. Hata mwekezaji ambaye tunamzungumzia hapa, sisi swala la uwekezaji hatulianzi leo, tulishalifanya miaka mingi iliyopita.